Jamani haifai hivyo. Jamani haifai. Najua tena jana dume tena ni khabithi. Miduda ishazoea laana. Halafu wengine wanajisifia hasa wanaume. We utafikiri nina dawa ninavyowapata wale wanawake. Una dawa ya kunguni au? Huna dawa, una laana we. Laana ulionayo. Kwa hivyo ndo maana inakuwa ile laana inaendelea. Kwa hivyo unakuta wanawake wanakashifiwa, na wengine wangapi wangapi wakishapata ajira wanaanza kuwaletea kibri na kejeli wanawake wenzao. Ataanza kuvaa kiatu cha mchechemeo, ofisini atakwenda ana mapiko. Wanawake wenzio watakuwa wamejistiri vizuri, yeye atakuwa na mapiko, na yeye ndo atapewa kipaumbele kule ofisini. Namuona mwenzenu hapo juzi karudi Uingereza na hata bado. Kwa hivyo anavyojifanya, kwa sababu anaweza kuzungumza na wazungu, anaweza kukaa na watu, hana noma. Sasa wewe mwanamke mwenzio ukiambiwa hana noma, unajua vipi? Anaambiwa hana noma. Hana noma. Kwa hivyo anakuwa kila anachozungumzwa yeye, sasa bosi nifanye nini? Fanya hichi. Haya, fanya hichi. Mtu anafika kurejeshwa nyumbani kwake na bosi wake saa 8 ya usiku, kulikuwa kuna kazi ya ziada. Kweli kulikuwa kuna kazi ya ziada. Kweli. Wanaita overtime kizungu. Overtime ndio imezidi hiyo kwa mwanamke na mwanamume wanafanya kazi, inaitwa overtime. Overtime maana yake imezidi. Hiyo time itafanyiwa na mengine, overtime.